Ukifuata maisha yangu utakufa na wivu.
Yo,
Yo, wivu. Ukifuata maisha yangu utakufa na wivu.
Yo. Yo.
Yo, wivu.
Barabara kabisa, msanii tajika tokea 254 ama ukipenda Kenya amezivunja platforms zote kwa bonge lake la ngoma linalofahamika kama Wivu. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu kwa za ndani zaidi. Wivu ni kibao kinacho trend sasa hapa Afrika Mashariki. Ni bonge la wimbo ambapo Mejja amemshirikisha msanii Dyana Cods. Ni wimbo ambao wasanii hawa wawili wanawajibu watu wenye wivu katika jamii, kama sitakuwa nakosea. Audio pamoja na video viko sawasawa. Hizi hapa ni baadhi tu ya comments ambazo mashabiki wametia pale mtandaoni. Wa kwanza hapa anasema, "Fans of Mejja who believe he can never disappoint, let's gather here." Mwingine hapa anasema, "On behalf of my family, my village people, my ancestors and also my weak landlord, we approve this song." Mwingine hapa anasema kwamba there is a vibe that comes with Mejja songs. I can't experience it with any artist other than him. Mwingine anasema kwamba Mejja is a national treasure. Mwingine anasema kwamba this is a game. The chemistry is on another level. Mwingine wa mwisho pia anasema kwamba a thumbs up for Mejja, everything he drops is a banger. Then here comes Dyana Cods representing the female in the music industry. Sasa ni mwisho wa taarifa zetu, lakini endelea kutegea Kenado Media, maana tunakuletea taarifa za ucheshi, za muziki na pia za siasa. Yaani taarifa tu zozote ibuka, sisi tuko tayari kukuletea. Cha kufanya wewe ni kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengi zaidi.